Wivu tu. Yaani kuna watu hawataki ufanikiwe. Yaani ukifanikiwa ndio mateso. Ndio maana wanafalsafa wanasema asilimia kubwa ya wanadamu ni failure. Kwa hiyo kibarua walichonacho ni kutafuta failure wenzao ili wafarijike kwamba tumeshindwa wengi. Ndio maana angalia watu walioferi form 4 wakikutana, mazungumzo yakoje? Tasikia vipi? Nimezungusha. Na wewe wewe ule mtihani ule, mimi mwenyewe wanapeana tano, ka amefarijika, kampata feri ya mwenzake. Kwa hiyo mwanadamu akimkuta aliyefaulu anaumia, anatamani watu wafeli. Sasa Kaini badala ya kuuliza mdogo wangu nafauluje mpaka moshi unaenda, yeye akaona dawa ni kumaliza Kaini Abeli. Mungu akikosa moshi huu, itabidi aupokee huu sasa. Hana alternative. Maana sasa hizi anachagua. Alafu sasa bahati si nzuri au mbaya, wa Abeli ulikuwa wa nyama, huu mwingine ulikuwa wa mazao. Sasa unaweza ukafikiri Mungu ana elementi za Kimasai kwamba alipenda wanyama, lakini sio kweli. Kilichokuwa kinapokelewa pale sio moshi wa nyama, kilichokuwa kinapokelewa moyo unaotoa. Kwa hakuna sababu ya kuwa na wivu. Yaani kama mtu amefanikiwa, tafuta namna akusaidie namna kilichomfanya afanikiwe. Hakuna haja ya kuchukia, hakuna haja ya kupanic. Amen. Na hizi huduma zetu za makanisani ziko na shida. Yaani ukiona mtu anafanya vizuri unatafuta umshushe. Badala kwanza kazi yetu ni kubwa mno, ya ambayo yani hatukijitoa, huduma ziko nyingi, utafanya na utaziacha. Nilikuwa nawaambia kanisa moja huko, nikasema hata kama vyeo kanisani vyote vimeisha, hawajakupa hata kimoja, tafuta cha kwako. Jitengenezee kacheo kako. Huduma ziko 5, wewe weka ya 6. Siku nyingine unakuja na biskuti box, unasimama mlangoni hapo, kila anaingia unasema asante kwa kuja, asante kwa kuja, asante kwa kuja. Unawagawia Wakristo wote biskuti. Unafikiri siku hiyo wakirudi nyumbani wataondoka na nani? Na neno la mchungaji au biskuti? Unafikiri watakapokuwa wanaomba wanaweza kumsahau na mchungaji wakakuombea wewe uliyeleta biskuti? Yaani kwa sababu gani? Yaani lazima uwe na ubunifu wa kujipendekeza kwa Mungu wetu. Uwe na ubunifu. Yaani usifanye vile vitu vya kawaida, fanya vitu vya kuwa surprise. Fikiria, hawakutarajia. Umeshusha nani za mchanga hapo 3. Hai mama akiusa kwa kito, indunduma. Hey, mchungaji Masando kuti, mchanga nani ameleta? Hey. Wasema kuna kijana mmoja hivi anakuaga pale kanisani pale, yule kijana fulani handsome fulani hivi, anavaga mashati lina maua maua. Sija kusema wewe, nimesema anavaga mashati maua maua. Halafu ndiye ameweka hapa. Kanisa lote litamheshimu huyu kuliko wazee wa kanisa, kuliko mashemasi, kuliko kwa sababu amali surprise kanisa. Sasa wewe unachukia, unasema mimi pale kanisani hawanitambui, hawanipi cheo. Jipe vyeo vifunike na vyeo vya vilivyopewa. Yaani kuna vitu unafanya vinafunika mpaka wale waliochaguliwa, mpaka wale wanaojulikana, mpaka yani unafunika, na mchungaji asipoinua kichwa na yeye atafunikwa. Kwa sababu kuna kitu unakifanya kanisa lote linashituka. Hasa wewe na wewe unang'ang'ania hapa tu. Hawanipangi kuhubiri, hawanipangi. Usihangaike na mahubiri haya ya Biblia. Yako mahubiri mengine. Unaweza ukahubiri mpaka watu wakakumbuka injili yako. Wewe ukahubiri kwa matendo tu. Amen. Unapanga ziara ya kutembelea Wakristo wote walioko hapa. Wote. Unafika hapo unaungurumisha maombi ila usile vyakula vyao, watasema una njaa. Pika hapo, piga maombi, omba, omba, tupike, hamna, unaondoka. Unaenda nyumba nyingine, piga maombi, unasema nawaombea. Unafikiri kuna mwana kanisa atakusahau? Hawezi kusahau kwa sababu umefanya huduma, umesurprise kanisa. Amen. Siku nyingine unawaambia Wale mnaopiga deki, acha. Nitapiga mimi safari hii. Sukuma mabenchi hayo, sukuma, piga deki, piga deki mpaka kule nje. Utakumbukwa. Utakuwa umeandika historia. Lakini sasa watu wanataka tuwe tuvyeo twa kujulikana. Tuvyeo twa kujulikana ni tuchache. Buni ka kwako. Amen. Saizi pale hakuna kuna mlinzi hapo getini, hayupo. Unaamua kwa mlinzi wiki zima. Hey, siku ya ibada unawahi, unakaa hapo. Wanaokuja unawafungulia. Watu hizo hawataki. Wanataka uwe mzee wa kanisa, uwe sijui nani, uwe nani. Vyeo hivyo ni vichache. Kanisa letu hili sio kubwa kwamba tutaweka watano watano sita sita. Ni chache. Unakuta wazee mko wangapi Mwakyusa? Wazee sijui mko wanne, watano, sita. Mko 10. Na yenyewe walizidisha tu kwamba kuna wengine watazira kuabudu. Kwa wakaamua kuwa. Lakini hili kanisa unawaweka wazee 10 wa kufanya nini? Unajua kuna tuvyeo twingine tunawapa watu ili wasikate tamaa. Kwa mfano, nilikuwa nahubiri Kenya. Nikasema tusipokuwa waangalifu, sijui kama mmefanya utafiti huu, wanaume wanapotea kanisani. Ndio, wewe fanya utafiti, wanaume wanapotea kanisani. Na kwa taarifa yenu, tusipokaa sawa, ndani ya miaka michache ijayo watabaki wa mama. Ni ukweli. Kwani hapa sasa tuko wangapi? Tufanye hesabu. Wanaume tuko wangapi? Kama wasingekuja wachungaji hawa kuongezea idadi, tungekuwa wangapi hapa? Ndio maana pastor ameshukuru sana, asante wachungaji sana. Angalau suruali zimeonekana. Lakini vinginevyo zingekuwa suruali ya Mwakyusa, ya mchungaji, ya nani? Wamama wameanza kutawala kanisa. Wanaume tunapotea. Ikisimama kwaya, wanaume wawili au mmoja. Na hawa wanaume ukifuatilia, mmoja fundi mitambo, mwingine anapiga vyombo, mwingine mwenyekiti, mwingine si nani. Hasa ukiwaondolea vyombo na magitaa utawakuta wapi? Ndio maana nikawa natoa mapendekezo yangu. Kuna wakati mimi nawazaga ujinga, ila nauwaza kwa sauti. Kwa hiyo nikawaza ujinga, nikasema kama ingewezekana pia tuongeze vyeo kwa wanaume. Yaani tutafute cheo cha kuhesabu wa mama peke yake tumpe mwanaume, kuhesabu watoto tumpe mwanaume, kuhesabu nini tumpe mwanaume, kukagua maiki mwanaume, tuwagawie vyeo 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 vyeo, ndio tutawapata kanisani. Lakini vinginevyo muulize mwanaume unayemuona, una kacheo kokote au ni Mkristo tu plain ambaye hana cheo chochote, ili tujue umekuja hapa kweli kusikiliza, huna kacheo kana nafasi kokote. Lakini wengine tuko na hapa ni wazee, ndio maana ameona aibu kukosekana. Si mnani, si mnani. Wanaume wanaisha. Kwaya zitabaki za umoja wa kina mama, wakati ni kwaya ya kanisa. Kwa ndio maana lazima tuanzishe kampeni kuwarudisha wanaume kanisani. Unaweza ukawaza kijinga jinga ukasema mchungaji, lakini population yenyewe wanawake ni wengi. Sawa, nikubaliane na ujinga wako. Tuende kwenye bar tukahesabu ni nani walio wengi. Wanaume. Yaani tu binti tuko tu pale kuwahudumia wanaume. Ndio tuko hapo. Kumkuta mama cha pombe amekaa na agiza ni wachache. Watakuwa wa makabila kati ya yale matatu hao wanawake. Lakini hao wengine sijayataja, msije mkaanza kunisingizia. Maana watu hamchelewi kupeleka mitandaoni. Mgogo ataja makabila ya walevi. Mimi sijataja, nimesema tu matatu. Sasa nimeyataja. Wewe mwenyewe ndio unaanza. Atakuwa ametaja la kaskazini. Wapi? Sijataja mimi. Atakuwa ametaja nyanja za juu kusini. Sijataja mimi hapa, sijataja. Ametaja na lile la mpakani na wapi? Wapi huko unakotaka? Mimi sijataja walevi. Nimetaja nani? Hey, mnafikiri mimi mjinga? Sitaji. Mwakyusa naniangalia. Mwakyusa ni kama nayajua, ila tu hataki. Mwakyusa si useme tu kama nayajua. Josia yeye ndio pastor, ndio jasiri. Nitaji hata mawili tu baba. Taja tutakusikia. Ya walevi. Unasema? Kama namsikia anasema Wanyakyusa.
Wewe Josia wewe. Kuna watu unasemaje mzee Masandu? Umesema Wachaga? Sijasema mimi mzee. Yaani kuna makabila ambayo yani ndio utawakuta humo. Lakini asilimia kubwa ya wanaojaa baa ni wanaume. Kutakuwa na mechi hapa, sijui ni kesho na kesho kutwa, si ndio? Watakaojaa viwanjani ni watu gani? Wanaume. Tudada tuchache twenye kiherehere, tuchache tu. Ndio maana hata kamera zinatutafuta tudada. Lakini mwanaume imejaa huko, wamejaa kanisani watano, uwanjani. Kwa hiyo wanaume wanapotea. Yaani tusipokaa kwa makini, wanaume wanapotea kanisani. Amen. Tunaelewana? Mko sawa? Kwa hiyo ukikaa na mtu ambaye hajaambatana vizuri na Yesu, utateseka. Utapata tabu. Amen. Yaani utaingia kwenye shida na mateso kwa sababu tu uko na huyu. Kwa hiyo ndio maana tunatamani uishi maisha matakatifu ili utusaidie sisi tunaokaa na wewe, utupunguzie mzigo. Kwa sababu Kaini angekaa sawa sawa, Abeli mambo yangemnyokea, si ndio? Angeendelea kumwabudu Mungu. Hasa wivu, wivu, wivu. Hutaki watu wanani waimbe, hutaki watu si wafanye nini, hutaki watu yaani wivu, wivu tu wakati wote, wivu, wivu. Wivu utakusaidia nini? Dhambi iko marangoni, inakuotea. Kwani utafute feria? Kwani usiungane na wanaofaulu waulize mnafanyaje ili na mimi niende? Amen. Kazi ya Mungu ni pana na hautaiweza na hautaimaliza, ina vipengele vingi. Amen. Vya kutumika ni vingi. Yaani mimi nawashangaga na watu wanaopaniki. Oh, mimi nimepaniki. Unapaniki kazi ya Mungu yani ina upana kiasi kwamba bado lile neno watenda kazi ni wachache, liko pale pale. Ni wachache. Ni vile tu wewe unaangalia sehemu moja, lakini sehemu za kutumika ni nyingi mno na huwezi kuzimaliza. Ukiona kanisa wanakubania, masokoni kupo. We muone tu mwenyekiti wa soko, nataka kutandika injili hapo. Pale hamuna muda, hamuna nini, unahubiri tani yako. Amen. Sehemu za kuhubiri nyingi. Ukiona na wewe unaanza mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, si barabara, street kwa street. Wote hawa wanataka injili. Shida sisi tunataka tuhubiri mbele ya kamera. Nafasi za mbele ya kamera sio za wote, ni za wachache. Waachia kina Mgogo wanaohubiri mbele ya kamera. Lakini na wao kina Mgogo hawakuanzia mbele ya kamera. Si tumehubiri injili vijijini humo, tumehubiri mpaka sehemu zingine mnatembea kwa miguu. Wale wanaofahamu Tukuyu, mnatoka kule kwetu mnaenda kuhubiri Itumba kule, mnatembea kwa miguu, mnakatiza umo, unafika kule jioni, mliondoka saa 9 alfajiri, mnaenda kuingia saa 1, mkutano na wasubiri. Miguu imevimba, hamjara, wanasema hawa hawezi kuondoka mpaka umehubiri. Unachukua kabibilia au una njaa zako, kunywa maji tu. Hujaoga, hujafanya nini. Unahubiri hapo kwa hasira ya uchovu. Unamaliza kuhubiri ndio wanakupeleka bafuni ukaoge, ule, ulale, kesho naamka. Unahubiri hapo mpaka Jumapili. Jumapili wanashangaa tu sura yako imebadilika. Haijabadilika, unawaza safari ya kurudi. Kwa sababu ukimaliza kuhubiri mkutano wa jioni, begi hapa, safari inaanza ya kurudi usiku. Unarudi unatembea, kuna milima kule inaitwa sina makosa. Yaani kuna mlima unaitwa sina makosa. Yaani umewahi kusikia kuna mlima huko ukitoka kule Itumba ukaja huko unaitwa unainukia Ibaba, unaitwa sina makosa. Ule mlima unaupanda, unakuta kama kabonde, unasema unakuta tena mbele mlima unapanda, unakuta tena kabonde. Kwa hiyo unaitwa sina makosa, yaani kwamba umejileta mwenyewe. Unapanda hiyo, tumepanda hiyo milima, tumehubiri. Sehemu moja tuliondoka usiku, mnatembea njiani, una usingizi, unatembea una usingizi, unakuja kuamshwa na shimo ndui, hey, unakumbuka unatembea.
Saa nyingine unaenda mbele ya wenzako, unalala barabarani, usingizi unakushika. Wakifika hapo wakikukanyaga ndio wanakuamsha. Lakini ndio injili tumepita huko. Mkiona leo tunapanda ndege, msifikiri tumeanzia ndege. Wacha tuzipande, wacha. Wacha. Ndio tumepata tabu. Tumehubiri injili kwa mateso. Leo hii nilikuwa namwambia nani Mwakyusa, kuna watu wanasema hao, unajua ukija na gari unaongeza gharama. Naambia mtagharamia. Mimi nimekanyaga kwa mguu sana. Wacha niendeshe magari ukubwani. Mnasema una gharama, mtaweka mafuta, mtaweka. Mtaweka tu. Sasa mimi ndio niambia nakuja naro tena mtume mafuta. Unajua ukija kwa basi gharama, ngambia sio wa kupunguza gharama mimi. Nilipunguza miaka mingi, sasa mtaweka. Kwa sababu mazingira tulikotoka tumehubiri kwa tabu na mateso na shida. Siku moja tulifanya mkutano, hamna nyumba ya kulala, tukamwomba mwalimu akatupa darasa. Deski ndio kitanda cha kulala. Na kashuka kako hapo. Unalala mpaka asubuhi kwenye kadeski. Mchana huko uwanjani unahubiri haleluya. Kadawati kana kusubiri usiku. Unahubiri hapo wiki huko hapo. Mpishi wa leo ndio mhubiri wa kesho. Mhubiri wa leo ndio mpishi. What tulifanya? Jamani, tumetoka mbali. Amen. Mkiona leo kina Makio na kina Masanduwe kina wanatupeleka mahoteli, mnapanda kwa lift few. Mjue kuna kipindi tulipanda kwa lift ya miguu ya kwenda, unatembea masaa 24 unatembea, alafu unacheza cheza hapa. Anakaa hoteli ya gharama. Wacha ninyoshe mbavu. Wacha mbavu zinyoke. Zilikuwa zinateseka kwenye madawati, sasa angalau zinyoke kidogo. Amen. Wengine injili yetu tunayohubiri ni ya mwisho mwisho, tunakula pension.